Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa tunaendelea na si mwisho bali ndo mwanzo. Leo tungependa tunasiane na saa fupi. Bila shaka hakuna dini ambayo kwamba inahimiza sana na kila wakati na zaidi kupita maelezo kuabudiwa Mungu mmoja ambaye kwamba ni Allah kama dini ya Kiislamu. Allah ni jina la Mungu ambalo kwamba jina hili kwa kabila zote ambazo kwamba ziko ulimwenguni ukuliza Allah itabakia ni vile vile Mungu. Lakini kwa makabila mengine labda tukimuita Allah kama Mulungu au jina lingine lolote la kabila, huenda kwa kabila zingine ikawa ni matusi, isipokuwa Allah haiwi matusi kwa kabila lolote, itabakia kuwa ni Mungu. Ningependa leo niwajulisheni kwa nini Mungu peke yake, Allah peke yake ndio tustahiki kumwabudu, kwa sababu tano. Sababu ya kwanza ni kuwa yeye peke yake ndo amemuumba mwanadamu na yeye peke yake ndo ameumba kila kitu. Hal min khaliqin ghairu Allah, je, kunao anayeumba asiyekuwa Allah? Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndo ameumba kila kitu. Sababu ya pili ni kuwa Allah peke yake ndo ana uwezo wa kunusuru, ndo ukaona kamnusuru Musa katika bahari kubwa iliyokuwa na mawimbi, hakuweza kuangamia na Firauni akaangamia. Akamnusuru Ibrahim katika moto uliokuwa mkali, na wengine wakapata mvuke wake na wakapatwa na mafua, lakini moto huo ukawa bardan wa salama kwa Ibrahim. Akamnusuru Ismail kwa kisu ambacho kwamba ni kikali kuweza kumkata, lakini kikakata kondoo. Sababu ya pili ni kuwa yeye anaweza kunusuru. Sababu ya tatu ni kuwa yeye anaweza kukudhuru, na ya nne ni kuwa yeye anaweza kukunufaisha. Lakini vitu vingine kama masanamu ni vitu ambavyo kwamba haviwezi vyenyewe kujidhuru wala vyenyewe kujinufaisha, havifai kuabudiwa. Ndio kampata Ibrahim alivunja masanamu yote, na walipokuja wenye masanamu Ibrahim akamwambia, ulizeni huyo sanamu mmoja, na wao wenyewe wakabakia na butwa, kwa kuwa hawaamini ya kuwa sanamu anaweza vunja mwenzake, sanamu anaweza mdhuru mwenzake. Wao badala wanusuriwe na Mungu ambao kama ni sanamu wanaomwabudu, ikabakia wao ndio wenye kumnusuru Mungu wao ambao kama ni sanamu aliyevunjwa. Hii kweli ni kukosekana kwa akili. Sababu ya tano na ya mwisho ni kuwa Mungu yeye anakusikia, anakufahamu, anakuona, na unachohitajia kwake yuko tayari kukujibu, na chochote ukimwomba hashindwi na chochote. Wallahu qadirun ala kulli shay, na Allah ni mweza wa kila kitu. Huyu ndo Mungu anastahiki kuabudiwa na viumbe vyote yule. Je, mimi na wewe tunamwabudu Mungu huyo? Assalamu alaikum warahmatullahi.